Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu, ameposti moja ya picha yake safi kabisa na kuandika ujumbe ambao ni fundisho kwa watu wa namna hiyo. Diamond yeye kupitia ukurasa wake huu alikuja akaandika ujumbe wake safi kabisa akisema kwamba huwezi kumzuia mtu kumwoa mwanamke kisa tu umewahi kulala naye au unawajua waliolala naye. Hilo lilikuwa darasa lake mwenyewe, hilo lilikuwa darasa lake mwenyewe. Kuna malaika ndani yake. Nyie kama mliona ngono kwake, kuna mwingine ameona future ndani yake. Huwezi kumzuia mtu kumwoa mtu kwa sababu eti wewe ulilala naye, ulitembea naye, au rafiki yako alitembea naye. Kwa hiyo unamzuia mtu asiolewe kisa hicho. Unaambiwa hilo lilikuwa ni darasa lake, kuna malaika ndani yake. Kama wewe uliona ni ngono ndani yake, kuna mtu ameona future ya maisha yake yako ndani kwa huyo mtu. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz alivyoandika kupitia ukurasa wake huu baada ya kuposti moja ya picha yake safi kabisa. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia moja ya issue hii, kiandika komenti zao nyingi sana, kila mmoja akizungumza la kwake, kila mmoja akisema la kwake. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba ndio maana wewe ukiacha umeacha. Eti ndio maana wewe ukiacha umeacha. Lakini huyu hapa aliweka emoji za fire nyingi nyingi sana, akasema kwamba unatisha sana kaka. Unatisha, unatisha kinomanoma. Lakini huyu hapa akasema, akaweka emoji ya fire akasema ukweli kabisa, kitu muhimu ni nyota kwa huyo mwanamke. Ukweli, ukweli ulio dhahiri. Kitu muhimu ni nyota kwa huyo mwanamke. Ukiona future yako ipo kwa mwanamke fulani, haijalishi ametembea na nani. Yaani usiwaze huyu ametembea na huyu akatoka akaenda kwa huyu akatoka akaenda kwa huyu, au lilikuwa ni dangulo la mtaa. Kama unaona kuna future ndani ya huyo mwanamke ambao wewe ulikuwa unasema ni dangulo la mtaa, usihofu kwenda kumuoa. Huwezi jua. Lakini huyu hapa akasema kwamba perfect, akaweka emoji za makopakopa, lakini kweli kabisa umeongea kitu cha msingi kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba leo nimekukubali Simba. Kweli huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaongea vitu vya maana sana. Unaongea vitu vya maana sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi sio shabiki wa Diamond Platnumz, lakini kwenye hili nimesimama upande wako kwa 100%. Mimi sio shabiki yako kwa 100%, lakini kwenye hili nimesimama upande wako kwa 100%. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna watu wanaharibu maisha ya watu kisa tu amelala naye na wakaachana. Haishi kumsema, haishi kumzonga. Jamani, ukiachwa au ukiachika, achika moja kwa moja. Lakini huyu akasema kwamba Chibude, umenena la msingi sana, umeongea jambo la maana sana. Ni kweli ukitazama kwenye upande mwingine alichokiandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa ameandika moja ya issue, yani amegusa maisha ya watu wengi. Moja ya ujumbe wake safi kabisa ambao tunasema kwamba huwezi kumzuia mtu kumwoa mwanamke kisa wewe umewahi kulala naye au umewajua waliolala naye. Hilo lilikuwa ni darasa lake mwenyewe. Kuna malaika ndani yake. Kuna malaika ndani yake. Nyie kama mliona ni ngono kwake, kuna mwingine ameona future ndani yake. Moja ya ujumbe safi kabisa, moja ya ujumbe ambao umezungumziwa na watu wengi wakisema umezungumza, umenena, kila mmoja amesema la kwake, kila mmoja amezungumza la kwake. Ni kwamba Diamond amekuwa akiandika moja ya jumbe safi kabisa toka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uanze. Amekuwa akizingatia sana kuandika moja ya jumbe safi kabisa. Lakini na wewe ninakusii Uandike komenti yako. Je, unauzungumziaje ujumbe wa Diamond Platnumz ambao ameuandika kupitia ukurasa wake huu kuwa usimfanyie mambo kama hayo mwanamke, usimzuie mwanamke kwenda kuolewa, wala usimwekee pingamizi mwanamke kwenda kuolewa kisa tu uliwahi kulala naye, uliwahi kutoka naye, au unawafahamu waliowahi kutoka nao mwanzo, ukaanza kuweka pingamizi, huyu sio mwanamke wa kuoa. Si unajua zile kuna watu anaweza akafuatwa na jamaa amempenda, akakufuata akamwambia vipi huyu, vipi huyu manzi, huyu sio manzi wa kuoa bana, huyu ni hivi na hivi. Hapana, haitakiwi iwe hivyo. Hebu waache, wewe mwambie tu manzi bana, fuatilia mwenyewe, utajionea wewe mwenyewe. Huenda akaona future ndani yake ikamsukuma muoe, au amempenda kutoka moyoni. So usiweke pingamizi lolote. Hebu andika komenti yako hapo chini, lakini nakusii kama hujaandika komenti yako hapo chini, andika komenti yako. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, hebu fanya kusubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo guse mara moja, tutakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.